Mtazamaji wangu, William Samoei Ruto huenda akaweka taifa la Kenya mahala pabaya hatarini, haswa baada ya kuendelea kupuuza threats za taifa la Sudani, taifa ambalo linaendelea kupigana kule. Nani anakumbuka mnamo Julai hapa nchini Sudan waliweza kuhack some websites like KPLC website, eCitizen website. Tukaweza kuona website nyingi hapa nchini ziliweza kuhakiwa, ikiwa ni njia moja walikuwa wanataka kupitisha ujumbe kuelekea kwa William Samoei Ruto kwamba aweze kuachana na maswala ya taifa la Sudani kabisa. Je, mambo haya yaliweza kuanzia wapi? Hilo ndilo tunataka kuzungumza, lakini kwa sasa hivi baada ya taifa la Sudani kuweza kumkataa William Samoei Ruto asiende kule, William Samoei Ruto ameweza kukataa tishio hilo, na sasa hivi ameweza kusema kwamba lazima aweze kuelekea kule, aweze kuleta amani ambayo inahitajika. Unanielewa? Hilo ndilo ambalo nataka niweze kukuelezea. Tafadhali piga subscription ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu kabisa. Sikiliza, Ruto defies Sudanese generals pushes on with peace talks. William Samoei Ruto ameweza kupuuza kitu ambacho Sudani wameweza kusema kwamba sisi hatukutaki katika taifa letu. Kaa katika taifa lako la Kenya, shughulika na maswala ya taifa la Kenya, warahisishie wa Kenya maisha. Unanielewa? Lakini mambo ya Sudani waachana nayo kabisa, sisi tuweze kusuluhisha. Tunaelewa kwamba Sudani wanaendelea kupigana, mtazamaji wangu. Kipindi ambapo wanazidi kupigana, ikawa kwamba mataifa yanataka kwamba Sudani waweze kupata amani ili taifa liweze kusonga mbele. Unaelewa, kipindi ambapo kuna mapigano, mtazamaji wangu, kitu kama biashara haziwezi zikafanyika, kitu kama amani iwezi kupatikana, watu wanaishi kwa uoga. Na nielewa mtazamaji wangu. So William Samoei Ruto akaweza kuchaguliwa na IGAD kuweza kuwa ni mtu ambaye ni mediator, unanielewa, kuweza kuleta amani katika taifa hilo la Sudani, lakini Sudani wakaweza kumkataa. William Samoei Ruto naye ni nani? Unaona ile kichwa ngumu yenye ako nayo hapa nchini kuelekea kwa Wakenya, ukimwambia tupunguzie gharama ya maisha anaonyesha kichwa ngumu. Ndio pia ameweza kuonyesha katika taifa la Sudani. Umenielewa? Sikiliza. President William Samoei Ruto has defied the Sudanese general disapproval of his involvement in restoring peace in the troubled Horn of Africa country. William Samoei Ruto ameweza kusema kwamba zile vitisho ambavyo wanamwambia, oh, sisi hatukutaki hapa, oh, sisi hatutaki, sisi tunataka Salva Kiir aweze kuleta amani katika taifa letu. Ameweza kusema kwamba yeye anataka kuwa kiongozi wa Afrika mzima. Kumbuka kwamba siku hizi William Samoei Ruto anakaa kama ni rais wa Afrika mzima. Amesema kwamba yeye anataka kuwa rais wa Afrika mzima, kwa hivyo hataki kusikia mambo ya Sudan. Wanamwambia kwamba hawamtaki kule. In a meeting on Monday with the Intergovernmental Authority on Development IGAD at StateHouse Nairobi, Ruto gave his remarks on the progress of the talks, revealing that he was pushing on with his position. Licha kwamba Sudani wameweza kumkataa, unajua huu mkutano ambao William Samoei Ruto aliweza kufanya na viongozi hao wa IGAD uliweza kufanyika ni tarehe 2 Oktoba mwaka 2023, kumaanisha ni jana Jumatatu. Waliweza kuketi StateHouse wakaweza kuzungumza na akaweza kusema kwamba yeye hata aweza kupewa vitisho na taifa la Sudani ataendelea mbele. Unanielewa? Aweza kupewa vitisho wasimpee, ataendelea mbele. Unanielewa? Yeye ndiye ameweza kusema hivyo. In June, Sudanese General Abdel Fattah al-Burhan rejected Ruto-led peace process. Unajua upande wa Sudan tuko na majenerali wawili ambao wanapigania mamlaka. Tuko na Fattah al-Burhan, tuko na Dagalo. Fattah al-Burhan inasemekana kwamba ako na uhusiano na taifa la Russia, na William Samoei Ruto ako na uhusiano na Dagalo. Unaniona? Na William Samoei Ruto akiwa na Dagalo na uhusiano na Dagalo, na Dagalo na yeye ako na uhusiano na Marekani, na Burhan ako na uhusiano na Russia. Kwa Kwa hivyo kuna ma super power countries ambazo ni mbili ambazo ni super power zinapigana indirect hapa hivi. US inaunga William Samoei Ruto katika mchakato wake wa kuleta amani upande wa, yani wa kuendeleza mapigano upande wa Sudan, ambapo William Samoei Ruto anaunga Dagalo mkono na Russia inaunga Al-Burhan mkono. Unaniona mtazamaji wangu? Na Burhan ndiye ameweza kukataa, hataki William Samoei Ruto upande wa Sudani. The initiative doubled Troika on Sudan includes representative from Kenya, Ethiopia, Sudan and Somalia. Mbona taifa hili la Sudani hawajaweza kukataa mataifa haya mengine, lakini wakaweza kukataa taifa la Kenya? Ni kwa sababu wanasema kwamba William Samoei Ruto ndiye anachochea mapigano kule. William Samoei Ruto ndiye anasafirisha silaha kule, mapigano yanaendelea upande wa Sudani. Unanielewa mtazamaji wangu? The process wants to bring General Al-Burhan and his rival Mohamed Dagalo to the negotiation table within 10 days. Al-Burhan had requested the process to be led by South Sudan President Salva Kiir, claiming that Kenya was supporting Mohamed Dagalo. Unaniona kitu ambacho nimeweza kukueleza. Burhan anasema kwamba hawataki William Samoei Ruto kwa sababu wanashuku kwamba William Samoei Ruto anaunga Mohamed Dagalo, anampea silaha, anampea pesa ili kuweza kupigana katika taifa hilo la Sudani. Unaniona? Kwa hivyo William Samoei Ruto badala yaweze kuleta amani katika upande wa northern part of Kenya, Mandera, Garissa, Lamu, ameenda kupigana upande wa wapi? Upande wa Sudani kwa kuweza kuchochea mapigano kule. He claimed that Kenya was taking sides with the RSF in the ongoing conflict in Sudan and that Ruto has his personal relationship with Dagalo. Kitu ambacho nimeweza kukuelezea. Barua ambayo iliweza kutoka upande wa Sudani Juni kuweza kukataa kuchaguliwa kwa Bwana William Samoei Ruto iliweza kusema kwamba the government of Republic of Sudan announces its rejection of Kenya's chairmanship of the IGAD committee concerned with addressing the current crisis in Sudan, given that the Kenyan government and its senior officials have adopted RSF positions, shattered its elements and provided them with various types of supporting Sudanese Ministry of Foreign Affairs had noted. In response, IGAD insisted that maintaining the process led by William Samoei Ruto to pursue peace in Sudan. Nanielewa, IGAD officials outlined in an IGAD comic, the resolutions will remain ineffective until 8 members blocks heads of the state revive them. Naniona. So Sudani baada ya kuweza kukataa William Samoei Ruto wakaweza kutishia Kenya. Tuliweza kuona mwezi wa 7 tukaweza kupata changamoto za kiintaneti, wakaweza kuhack website ikaweza kukua ni talk of the town hapa nchini. Wakaweza kutishia kwamba iwapo William Samoei Ruto ataendelea kujihusisha na masuala ya Sudani, wataweza kuattack hata STATEHOUSE ama waweze kuattack hapa nchini. Unajua cha nikwambie mtazamaji wangu, wanajeshi wa Sudani ama majangili wa Sudani wakiataki hapa nchini, wale ni watu ambao wako na ujuzi. Na umeweza kusikia ile timu ambayo inasema kwamba itaweza kuattack Kenya ama itaweza kuattack STATEHOUSE iko na uungwaji mkono na Russia. Unaniona? What about sasa Russia iweze kuwapea zana za kupigana? What about Russia iweze kuwapea ujuzi wa kuweza kupigana, waweze kuattack STATEHOUSE, waweze kuattack Nairobi, kipindi ambapo William Samoei Ruto anazidi kusema kwamba yeye lazima aweze kukuwepo katika ule mchakato wa kuweza kuleta amani. Mbona William Samoei Ruto asiachane na masuala ya taifa la wenyewe, wao waendelee kuzingatia mambo yao, lakini yeye akuja hapa nchini kuweza kufanya nini? Akuja hapa nchini kuweza kushughulika na masuala ya hapa nchini kama vile kuweza kupunguza gharama ya maisha, kupunguza ushuru, kuweza kuwatafutia Wakenya amani upande wa northern part of Kenya, Mandera, Lamu, Kilifi, mahala ambapo mtazamaji wangu majambazi wa Al-Shabaab wameweza kuingia kwa wingi. Wakenya wameweza kukasirishwa na kuweza kutoa maoni yao. Mkenya kama huyu mwenye anaitwa Paul Mbithuka akaweza kusema kwamba the danger of forcing your way on all things is that when it backfires you may never be able to repair the damages. Wanamwambia kwamba Tatizo la kuendelea kuforce, tatizo la kuendelea kujisukuma kwenye mahala ambapo hauhitajiki ni kwamba kipindi ambapo matatizo yataanza kukuandama hauwezi hata ukaweza kuyazuia. Unanielewa? Wanamwambia kwamba tatizo la wewe kuendelea kujiforce kuelekea kwa taifa la Sudan, kipindi ambapo Sudani itaamua kukuandama, kipindi ambapo Sudani itaamua kukushambulia, sijui mahala ambapo utaamua kujificha. Unanielewa mtazamaji wangu? Sijui mahala ambapo utajificha uweze kunusuru maisha ya Wakenya. Kumbuka kipindi ambapo William Samoei Ruto anazidi kusisitiza kwamba yeye ndiye ataleta amani kule, anazidi kuweka maisha ya Wakenya hatarini, anazidi kuweka maisha ya wanajeshi hatarini. Unanielewa? Anyway, wazo lako ni lipi mtazamaji wangu baada ya William Samoei Ruto kuendelea kusisitiza kwamba ataendelea kukua mjumbe wa IGAD, ataendelea kukua yule ambaye ataleta amani upande wa Sudani, kipindi ambapo Sudani yenyewe imeweza kusema kwamba wanashuku William Samoei Ruto ndiye anachochea mapigano yanaendelea upande wa Sudani. Yeye ndiye anapeana pesa ziweze kupigana kule, yeye ndiye anapeana silaha ziweze kupigana kule. Nakumbuka kwamba Marekani iliweza kusema kwamba wanaunga William Samoei Ruto aweze kuleta amani kule. Sema nasi na rejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.